Roho yako na mwili wako, ili chochote ambacho atakisema kikuingie kirahisi na ufate. Kwa sababu tu ameambiwa, amekwambia labda yeye amefufuka, alikuwa amefufuka au ameweza kufufua, amemfufua mtu fulani, anafufua msukule. Kwa hiyo wewe ile lugha ya kwamba huyo amefufua, cha kwanza itakutengenezea attention ili tu umsikilize. Na unapomsikiliza, sikiliza, shetani haji na ukweli asilimia zote, anakuja haji na uongo asilimia zote, anakuja na ukweli asilimia 99, halafu kale ka uongo anakaingiza ndani, umeshakwisha. Biblia hii ataitumia, atasoma hii Biblia, lakini kinachotengenezwa kwanza ni ule ubongo wako uwe tayari kusikiliza. Ndio maana imeanza hapa. Ukitaka kumhubiri mtu, tumesoma vizuri, huyu hapa huwezi ukamwingizia kitu, yuko hapa ana jasho, utapiga kelele. Sasa ili akusikilize, mwambie hapa, kaa hapa, anasikia baridi vizuri. Ndio maana siku hizi kuna VIP kwenye ndege, yani unakaa na kiyoyozi, unaweza ukalala na kulala, hivyo vitu vyote vya kukufanya ujisikie raha. Unafika safari yako, maana ya VIP, unafika safari yako kwa burudani. Safari ya sehemu kubwa unafika kwa wakati mfupi, unajikuta tumefika. Lakini ukikaa kule sasa, nyuma ya basi kule, mara lile basi likifika kwenye mabonde linaruka kabisa ti, na maana yake utalipia kidogo bei ya chini, lakini matokeo yake utafika kule mgongo umepata shida. Lakini mtu wa VIP ruka mabonde, mwenzako anakoroma, mbona fresh. Sasa sikiliza. Kwa hiyo hata shetani anajua psychology, na kama kuna wakati ambapo shetani anafanya kazi zaidi, hatumii nguvu, anatumia kudanganya kanisa, kudanganya watu, ni kwa njia ya psychology peke yake. Psychology. Kuna mtu ananielewa? Kwa naongea haya kabla hatujaenda kwenye somo letu. Yanase tu kwa sababu muda umeshaishi. Tunamaliza. Tungelianza Jumatatu na semina, mchungaji, kumbe tungelianza Jumangapi? Tungekuwa tumesaidia watu. Bahati mbaya na mimi nasafiri sasa. Sikiliza. Kwa hiyo kuwa makini sana. Huu muda tulionao usiwe mtu wa kukimbia kwa sababu yule mchungaji anatenda miujiza. Biblia inasema atatumia ishara. Sasa huyu hapa wa Mwanza sasa hivi anaitwa Zumaridi. Kwa hiyo yeye hamtaki Yesu Kristo, anasema yeye ndiye Mungu ndani ya mwili wa Zumaridi. Na watu wako, na niko kwenye grupu lao. Kuna sehemu wananikubali, kuna sehemu wananikataa. Wanasema kwa sababu namtangaza Yesu. Yesu alishamaliza nafasi yake. Sasa hivi ni zamu ya Zumaridi. Yaani Mungu ndani ya mwili wa Zumaridi, yule mwanamke, na wanamuita baba. Na haumuondoi mtu ambaye alisikia siku hiyo akatengenezewa mazingira ya ishara na miujiza na maajabu. Na yule mama ametengeneza watu kweli. Unaonekana mtu alikuwa amekuja ana kansa ya ngozi na anashuhudia pale. Kuna mtu anakuja kabisa, ni kweli amechukuliwa na hizi simu. Sasa hivi nimekuambia nitazungumza jioni pale. Ni mtambo wa shetani kwa ajili ya kuwalaghai watu katika nyakati za mwisho. Sikiliza, wakati anakuja yule binti nilikuwa namuona anashuhudia pale, ilionekana siku hiyo amekuja kweli ngozi yake imeharibika. Nilikufundisha vizuri jana pale, mtego wa shetani. Yaani shetani anaweza akatengeneza kansa yenye lengo siku moja aje atengeneze bomu hadharani kwa lengo la kuwakamata watu. Jiwe moja linaua ndege 1000 kwa siku hii. Kuna kansa zinatengenezwa na shetani, hazitapona mahala popote, zitakusumbua kwa waganga, zitakataa, zitakusumbua mahala, zitakataa, kwa sababu mganga hana watu wanaomtazama akikuponya, lakini huyo naye mganga ni wa kwake shetani, lakini atasubiria mahala. Sasa Michezo inafanyika ndani ya kanisa, ndani ya kanisa ambapo wamekusanyika watu wasiokuwa makini kwamba hata ndani ya kanisa tayari kuna shetani amevaa ngozi ya kondoo. Sikiliza, maanake kuna kansa ambazo zimetengenezwa, shetani anazileta hadharani sasa, na ndio maana amechukuliwa yule binti, ameletwa kweli ana kansa ya ngozi. Yule mwanamke Zumaridi amefika hapo akaanza kumuombea, na alipomwombea yule binti yule akawa amefanya nini? Amepona kansa ya nini? Ya ngozi. Yule binti akaambiwa sasa ameshapona, ameng'aa ngozi yake, akasimamishwa sasa. Anashuhudia, inachukuliwa ile TV hapa, inawekwa hapa jinsi maisha yake yalivyokuwa. Anasema Mungu anatenda. Na Zumaridi anasema kwamba yule mama anasema kwamba sasa kama Yesu wenu anatenda, huyu binti amekuzunguka makanisa mangapi wanakomtumia huyo Yesu? Kwa nini Yesu hakuponya? Angalia, ujue hii ni psychology ya shetani. Anasema kama Yesu wenu ana nguvu, anafanya kazi katika ulimwengu wa leo. Huyu binti amekuja hapa, amesema amezunguka makanisa yote Dar es Salaam, lakini huyo Yesu hajamponya. Lakini amekuja hapa kwa Zumaridi, Mungu aliye ndani ya Zumaridi amepona. Hapo mnasema Yesu, Yesu, Yesu ni kitu gani? Yesu ameshamaliza kazi zake. Sasa wewe unayesikia hapa utatazama kweli yule binti alivyokuwa amekuja ameteseka, na utatazama zile nani vipimo vyake vya hospitali, kweli ana kansa ya ngozi, imeshindikana hospitali, imeshindikana. Ni kweli vipimo vyote vinaonyesha pale, na yule binti yuko hapo anaonekana amevaa vizuri, ngozi yake inaende inanawiri vizuri, na anashuhudia, anasema ninamshukuru Baba Zumaridi, Mungu Baba Zumaridi, Mungu Baba. Yani huyu mama ndo anaitwa Baba, na yeye anaitika anasema ubarikiwe mwanangu, asante baba kwa ukombozi wako. Mwanamke. Na wewe uliyeko huku unasema unajua maandiko. Sikiliza, nimekuonyesha zana za mwisho zinazotumika. Kilichofanyika hapo, ile kansa ilikuwa ni kansa ya kipepo. Maana yake baada ya kuwa ule mtego umefanyika, maana yake ile kansa haijapona, imeondoka. Yale mapepo yamesinyaa ndani kwa ndani, yameondoa ile ngozi, yakaacha kuitesa ile ngozi, ikawa kama imerejea katika mfumo wa awali, ili kukuaminisha kwamba wewe kuna muujiza wa Mungu umefanyika. Lakini mchezo unazunguka pale pale. Ili wewe utakapotazama hapo kupitia hiyo ishara na maajabu, ndio maana nasema hizo ndio ishara na maajabu. Utakapotazama unakwenda.